Goliati wewe, wewe Goliati, wewe Goliati, sisi tumejaribu kukuona, tumejaribu kukuchungulia kwa umbali, haujawahi wacha mambo ya ukabila. Ati wale watoto wanafanya mitihani within Mount Kenya, ati wapelekwe zile shule ziko hapo Mount Kenya, unasema ati Alliance High School imejengwa na wajumbe. Sisi twakuuliza wewe Goliath, sisi twakuuliza na tunataka uelezee Wakenya, Alliance High School ilijengwa mwaka gani? Alliance High School imejengwa mwaka wa 1922 kabla nyanya yako hajazaliwa. Saa hiyo unaanza kutuambia ati wale watoto wanafanya mitihani within Mount Kenya wanatolewa hapo wanapelekwa shule za huko mbali. Mi nataka nikuulize ni watoto wangapi wanatolewa Western wanapelekwa kule Kisii? Ni watoto gani wanatolewa pale Mombasa County wanapelekwa hapo Ukambani? Kuna watoto wangapi wanatolewa Ukambani wanapelekwa hapa Rift Valley? Sasa serikali inafanya mambo yake, wewe unaanza kuingilia ministry ya Minister for Education anaitwa CS Ogamba, eh? Wewe wa minyoo, sisi twakuuliza, wewe Goliati, sisi twakuuliza, wewe ni akili gani mbaya wewe unaanza kuongea sasa? Hiyo ni siasa. Imagine unaanza kuingilia mpaka mambo ya shule, eh? Unaanza kuambia Wakenya ati zile shule za Mount Kenya ati watoto wao hawasomi huko, ni watoto wengine wanatolewa nchi za nje wanakuja kusomea hapo. Kwani kuna ubaya gani wewe? Ndio maana sisi tuangalia, tunaona akili yako kuna kasiweji, eh? Na kaudongo kako ndani, haujui mambo ya siasa wewe. Wachana mambo ya ukabila. Hiyo ukabila ndio ilikutoa kwa kiti na ulikuwa second command. Unajua Goliati, sisi twakuangalia, tunafikiria utabadilika. Tumejaribu kukusomea kwa mitandao ya kijamii, tutakuja kujua huyu mtu ni mtu ovyo kabisa. Wewe ni ovyo. Wewe Goliati, sisi twakwambia wewe Gachagua, sisi twakwambia wewe ni mtu ovyo. Enda huko kwako Matiro, uende ukalime gwaru, eh? Enda ukalime gwaru uletee watu Nairobi kwa kula, lakini mambo ya mashule wachana naye. Hiyo shule unasema Alliance imejengwa 1922 kabla nyanya yake hajamaliza hata kunyonya. Hiyo ni sura unasema inaitwa Starehe Boys Center imejengwa 1930. Ulikuwa wapi wewe wakati huo? Ndio ulikuwa huko Moro ndio. Eh? Ulikuwa unaangusha unaua watu unaweka kwa kichaka. Hiyo ndio ilikuwa kazi yako. Hata kwa mashule sisi tuangalia twasangaa ni shule gani hiyo ulisoma wewe, kama uko na akili mzuri wewe Goliati wewe. Tunakuambia utumie akili, tunakuambia utumie akili. Na Wakenya wengine wakiamua, wale Wakikuyu wanafanya biashara nje, wakuja hapa Mount Kenya, eh? Wakuja hapa Mount Kenya waanze kufanyia biashara huko, mtanufaika na nini? Wacha kuleta mambo ya ukabila wewe Goliati. Sisi Goliati twakuambia wewe, eh? Wacheni hiyo mambo ya mchezo. Wakenya wote Kenya nzima, kaunti zote 47 Wakikuyu wanafanya biashara pale. Wakenya waamua watu warudi huko kwao Mount Kenya, vile unamaanisha, vile unaongea hizo vitu za sako za upuzi. Wakenya watafukuza Wakikuyu, watatolewa mpaka Western, mpaka kila mahali, waletwe hapa Mount Kenya, ukuja wafungulie biashara huko, wafanye hivyo, ndivyo unamaanisha. Kwani hakuna mtoto Mkikuyu anasoma pale Kisii County? Hakuna mtoto Mkikuyu anasoma pale Western? Hakuna mtoto Mkikuyu anasoma pale Mbita High, pale Kisumu? Hakuna mtoto hata mmoja. Unamaanisha namna hiyo wewe Goliati, eh? Wewe Goliati wewe. Na kuambia Goliati wewe, sisi twashangaa na hii akili yako. Ni akili gani hiyo ambayo unatumia? Hakuna mtoto Mkisii anaweza toka kule Kisii kuja kusoma Central hapa Mount Kenya. Hivyo ndivyo unamaanisha wewe Goliati. Uwache mambo ya pusi. Au wachumba unasema ati walijenga hizo mashule za huko kwenu ni mwaka gani? Ndio tunataka utueleze. Kama Alliance High School imejengwa 1922, Starehe Boys Center ikajengwa 1930. Hii ingine ikajengwa si 1928. Sasa wajumbe walikuwa wapi? Ndio maana sisi tuangalia tuwaona wewe si siasa huko, ile kitu uko nayo ni fitina. Sasa tuwataka Wakenya wafikirie mtu kama huyu ovyo, na wale watu wanaongea kuhusu huyu mjamaa huyu Goliati, eh? Huyu alikuwa anaitwa Rigathi Gachagua, huyu alimbichiwa. Hawa ni watu kumbafu, hata hawana hata akili kabisa. Mtu mkumbavu kama huyu ameanza kuingilia mambo ya shule, anasema ati wale watoto wa within Mount Kenya ati wasome hizo shule zao ziko hapa. Kwani hakuna Mkisii atakuja kusoma huko? Hiyo ndio kitu tuangalia, tunaona wale watu wanafuata Gachagua ni watu kumbavu na ni watu ovyo. Mtu kama huyo badala apige siasa yake, eh? Mtu kama huyo badala apige siasa yake. Sasa ile siasa anapiga ni siasa ya ukabila, ati wale watoto wako within Mount Kenya wasome hapo. Sasa hiyo ni